Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air na Ga Power TV. Niko na Side Boy Mnyamwezi mwanangu hapa tunawakilisha vyema kabisa. Na tuko na Ndizoni Mitachi Boy Kondi from Bowling Green Kentucky. Tutakwenda kumuuliza maswali kuhusiana na sherehe hii hapa ambayo tuko hapa na vile vile alivyotupia baba. Ni aje brother?
Fresh brother, vipi hali?
Mzuka.
Mzuka sana bro.
Naona umetupia sana, umependezeana baba.
Ni kawaida tu mwanangu, si unajua ni gharama.
Umetoa sana mwanangu.
Asante brother, asante.
Au sio?
Asante, asante, asante.
Ya, tukiachana hivyo mwanangu, au sio? Naona umevalia suti moja kali mwanangu, au sio mwanangu?
Yeah.
So tunataka kujua kwanza gharama imechukua gharama ya kiasi gani ama dola ngapi wewe kama wewe?
Kwa suti hapo kwanza ni brand nisiyoelewa but sinunuagi kitu kwa kuangalia. So nimeenda tu mall nikaona inaweza ikanitosha. So mimi waga nina kadi tu. Nimeswap, kwa hiyo sikuangalia bei kama ni dala ngapi au ni dala ngapi, sikuangalia hivyo. Nimeswap tu kadi mwanangu.
Umeswapo tu.
Yeah, nimeswap kadi tu ya.
Da, I say.
Yeah.
Unajisikiaje kupendeza?
Ya, kupendeza ni kawaida. So unajua kupendeza yenyewe ni unavyojigharamia mwenyewe ndio kupendeza tu.
Yes, kama unavyoona hapa tupo kwenye sherehe na sherehe hii hapa ni ya kijana wetu ambaye amekwenda kufunga ndoa. Kuhusiana na hilo swala, labda umealikwa kuja hapa Georgia?
Yeah, nimealikwa.
Umealikwa.
Yeah, nimealikwa ya.
Au sio?
Yeah.
Tukiachana hivyo mwanangu, au sio?
Yeah.
Anayefanya harusi hapa ni kijana mwenzetu. Wewe kama wewe unaweza mshauri kitu gani katika maisha, katika safari hii ya ndoa?
Mimi okay, mimi kwanza naweza nikaongea Mungu kwanza abless ndoa kwa maana ndoa sio kitu cha kawaida. Ndoa sio kitu cha kawaida. Mimi naweza nikasema tu Mungu awasaidie, yawasaidie kwa maana ndoa bana, swala la ndoa ni swala ngumu sana. Ni kumsupport mwenzako tu kwa ukiona mwenzako amefanya sherehe kama hii basi inabidi umbless kwa maana ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu.
Yes, na tuliokufuatilia mimi na Side Boy Mnyamwezi mpaka tumekupata hapa ni kwamba ulivyoingia ukumbini hukuingia na kapo, labda hukuingia na mwanamke yoyote ambaye labda tungesema labda ndugu yetu naye kidogo amewakawaka. Sasa imekuwaje umeingia single single ndugu yangu?
Amna, nimealikwa mimi, sijaalikwa na mwanamke. Nimealikwa mimi kama mimi, so sina mwanamke wa kuingia naye.
Lakini watu wengi hapa wapo wanaingia na kapo zao. Wewe kama wewe Mitachi Boy.
Kifupi naweza nikaongea tu sina kapo ya kuingia nayo. Kapo ya kuingia nayo ndo sina kabisa.
Wewe unataka kumaanisha upo kwenye mahusiano au upo single?
Au upo single?
Wewe kama wewe.
Tukisema masuala ya mahusiano au kuwa single, hii naweza nikasema ni mimi mwenyewe, ni mimi kama mimi.
Tunataka kujua ndugu yangu.
Hata pia watazamaji wanaotazama wanataka kujua kama upo kwenye
Yeah, tunataka kujua.
Yeah.
mahusiano au upo single. Maana kuna dada wengi wapo single humu katika sherehe hii.
Kwa swala la single bado niko single.
Bado upo single.
Yeah, bado niko single yeah.
So tutarajie nini labda kwa usingo wako kufanya kama alivyofanya mwenzetu ndugu yetu hapa, kuchukua jiko, kuvuta jiko? Watu wengi labda wanakulalamikia sana kwenye mitandao ya kijamii, wanakuambia kwamba bwana Mitachi Boy utachukua jiko lini? Imekwako inakuwaje?
Kuhusiana na swala la ndoa, cha kwanza bado mimi ni mtoto. Bado ni mtoto kwa umri ambao nao kwa muda huu ni umri bado wa kitoto sana, so siwezi nikawaza masuala ya ndoa sasa hivi.
Una uhakika kabisa ni mtoto?
Ya, bado mimi mtoto bro.
Una umri wa miaka mingapi ndugu yangu?
I think ndo 19.
Kwa hiyo tutarajia utaingia kwenye ndoa katika ukiwa na miaka mingapi? Wewe kama wewe.
Kwenye ndoa nikifikisha 25 naoa.
25.
25 naoa.
Lakini kwa sasa hivi uko na 19 kabisa.
19. Yeah, mimi bado mtoto bro.
19.
Yeah.
Da.
Lakini watoto wa 19 wanaoa.
Yeah, so unajua ndoa sio kwapa.
Lakini kuna vijana wengi wanahisi wanasema kwamba wewe sio muuaji. Unaweza tuweka wazi kidogo kuhusiana na hilo swala. Wewe sio muuaji kivipi?
Kwa swala la ndoa, ndoa sio kwapa jamani. Na kuhusiana masuala ya kuoa, kuoa sio kukurupuka kwa maana unaamka tu asubuhi na uoe.
Ndio.
Ya, mwenzangu mpaka ameoa hapa jamaa, basi ameoa amejipanga. Na mimi naonekana ndo bado sijaikaa hata mkao wa kuoa kabisa.
Lakini
Tukiachana na hivyo mwanangu, au sio? Tutegemee utakuja kuoa kama ya harusi au vipi?
au kurendeza.
Utarendeza wewe kama wewe.
Mimi nipo kote kote. Mungu akinibless kwa naweza nikarendeza, naweza nikatolea mali, naweza nikafunga harusi kama mwenzangu ambaye amefanya leo. Yani vyovyote vile ambavyo vinaweza katokea ni hivyo hivyo.
Lakini nimesikia skendo Bowling Green Kentucky, wanasema kwamba wazazi wako sasa hivi wameanza kupush uchukue jiko, lakini wewe kama ndio unaokopa kwepa sana hivi kisomi. Unaokopa sana kimtindo. Unaweza kutuambia kwa nini kuhusiana na swala? Wazazi wameanza kuomba, wanaweza kushirikisha kabisa kwenye swala la wewe kuoa. Ina maana wazee wako vizuri kabisa, wanajiandaa kwa kupokea mwelekazi.
Ya, kwa wazee kwa kuruhusu kuoa, waliniruhusu kuanzia kitambo sana.
Ndio.
Kuanzia last year waliniambia, "Eh bana, Inatakiwa uchukue jiko. Lakini niliwaambia nimesikia na ombi lenu nimelishika, lakini bado natafuta. Nikipata yule ambaye naweza nikafanana naye basi huyo naenda naye.
Kwa hiyo una uhakika kabisa kabisa bado hujapata mwanamke ambaye
Kwamba unaendana naye.
Sija na wanawake ni wengi sana, lakini unamwangalia yupi ndo naweza nikatengeneza naye maisha.
Lakini una ma ex wangapi ndugu yangu?
Kwa ma ex, ada bro. Kwa ma ex na
Ni wengi sana.
yeah, naweza nikaa na ma ex wengi. Yeah, mimi si mwanaume. Naweza nikaa na ma ex wengi.
Na wanasema kwamba kila state una demu, umepandikiza demu.
Kweli au?
Yeah bana, mimi nitakuwa ni nani sasa kila seti nina mwanamke?
Hai, ndio inavyosemekana, sio sisi.
Yani ndo kama ndo bado niko single.
Sio sisi mwanangu.
Alafu ukiniambia kila seti na mwanamke, hiyo haiwezi kaenda.
Hivi tukikagua simu yako hapa kwenye call za mwisho 5 tutakuta nani na nani na nani ambao wamekutafuta.
Ya miss call ya kwanza ni ya mama, mama ameshanipigia kama miss call tatu.
Ndio.
Baba amenipigia moja na my sister, na kuna mtoto wa shangazi binamu yangu naye akanipigia, nafikiri ndio miss call 4.
Au sio?
Inabidi tuoneshe uhakika na ushahidi.
Oh bro, come on man. Ni hizo 4.
Inabidi tuone ushahidi. Inabidi tuone ushahidi.
Yeah, mwanangu, tuonyeshe ushahidi mwanangu.
Yeah, inabidi tuoneshe ushahidi kwamba
Amna, ni 4.
Ni nne.
Ni 4.
tuoneshe ushahidi.
Tuonyeshe basi ushahidi mwanangu.
Tuoneshe ushahidi.
Ni 4.
Tuoneshe ushahidi.
Mbona kama nimeona kimessage cha baby fulani hapo.
Amna.
Ni nani sasa huyo baby?
Ni miss call 4 tu, ni miss call 4.
Da, I say mwanangu.
Ni miss call 4. Mama, baba, my sister, binamu yangu ndio huyo.
Sasa hapa mbona hapa kuna mwanamke, kuna wanawake hapa tofauti na mama?
Hizi bado sija.
Huyu ni nani?
Ni nani huyo?
Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako nani sasa?
Ni rafiki yako nani?
Rafiki yangu Chris.
Mwanangu, hakunaga rafiki wa mwanamke na mwanaume mwanangu. Unajua hivyo?
Yeah.
Ya, najua hivyo lakini ni rafiki yangu tu nishasema.
Na kwa nini kwenye chati zako za kwanza hapa ni wanawake, wa kwanza mwanamke, wa pili mwanamke, wa tatu mwanamke, wa nne mwanamke, na wote na ma emojis?
Au sio mtu wako mwanangu?
Mwanamke wa kwanza ni mama, wa pili ni dada, wa tatu ni mama.
Hujaandika mama hapa baba. Hujaandika mama hapa.
Sio lazima mpaka niandike mama, mimi mwenyewe ndio najua kama nimeandikaje mama yangu bana. She.
Kwa ni mama mzazi au mama mwingine huyo?
Yeah.
Ni mama mzazi au mama mwingine?
Ni mama wangu mzazi.
Mzazi.
Yeah.
Mbona mama mzazi unamwandika vitu tofauti kabisa na mama?
Mama wangu mzazi, sio lazima mpaka niandikeje. Sio lazima mpaka niandike my mama. Hiyo haipo. Siwezi kaandika eti my mama, no.
Au sio?
Lazima tu nikaushie kimya. Mimi ndio najua naweza nikasemaje mama yangu. So nikikwambia namba mama, namba baba, namba dada, namba binamu yangu, so elewa hivyo.
Na mbona nimeona kuna namba hiyo hiyo moja imekupigia sana. Na inaonekana mnaongea sana.
Ya si mama.
Mama na mtoto hawezi kuchukua, hawezi kuongea sana kama hivyo.
Bana mama na hivyo anajua niko sehemu. Lazima apige simu sana ajue kama nina usalama huko niliko.
Unatupiga ndugu yangu.
Ama siwapigi bro. Hiyo ni kawaida.
Lakini mwanangu tukiachana hivyo au sio mwanangu eh?
Yeah.
Vipi unaweza kuambia neno gani wale vijana ambao wanakuambia wewe sio muoaji?
Ndio.
Cha kwanza nitaambia tu vijana wenzangu kwamba ndoa sio kwapa. Na ndoa sio kukurupuka kwa sababu unaamua tu nioe na unaoa, no. Inabidi ujipange bro. Wanawake wana vishawishi vingi sana. So inabidi ujipange vizuri sana kwa njia ya kuoa. Sasa ukiniambia mimi sio muoaji, ni wewe, sio mimi. Ila ninavyojua mimi ni muoaji, nikipata yule ambaye ninaweza nikaenda naye. Mbona naruka naye bro?
Lakini unaweza kutoa comment gani kwa mapisi wa Georgia? Kama unavyoona hapo umedamshi damshi, umependeza.
Kuna wanawake wengi warembo hapa.
Na walio wengi ni masingo, ukiangalia kwenye viti wamekaa mmoja mmoja.
Mapisi kali sana.
Ya kwa Georgia bro. Georgia na wanawake bro.
Wewe kama wewe unamkubali dada, hebu tuambie kwanza list ya wadada wawili tu ambao
Georgia na wanawake.
Ambao unawafahamia sana hapa ndani yako.
unawakubali ukiwa kama George. Wewe kama wewe.
Georgia sijafahamiana na binti yoyote, lakini nawaona tu, nawaona.
Unaona?
Unaona?
Lakini sina mazoea na binti yoyote wa Georgia.
I say.
Una uhakika? Una uhakika?
Ya uhakika nao.
Una hakika?
Ya ndo wengine ndo mara ya kwanza kuwaona.
Tunasikia kwamba una ex hapa Georgia.
Ex?
Yes.
Ndio.
Hamna, sina ex Georgia.
Hauna ex. Na hujawahi kutongoza George?
Unajua kutoka mwanamke hapa Georgia.
Georgia.
Yeah.
Niliwahi kutongoza demu moja akanipiga chini. Niliwahi kumtongoza demu na akanipiga chini, so sina demu Georgia.
Amepiga chini mwanangu.
Anakuambia bwana,
Alinipiga chini.
unaweza kumtaja jina lake?
So siwezi nikataja. Sasa kama nimepigwa chini afu tena nitaje jina lake, haviendi.
Hawezi kumtaja.
Kesi inaweza ikaenda mpaka kwa familia.
Vigezo gani labda ambavyo vilikusababisha labda ukapigwa chini?
Hajavutiwa na mimi. Hajavutiwa.
Kimuonekano ama vipi?
Kimuonekano vipi?
Sio tu muonekano. Aliniambia tayari ameshakuwa kwenye mahusiano mengine, so hawezi kaenda na mimi.
Na tunasikia siku hizi unaita sukari ya mapenzi. Ni kweli au?
Fanyaje?
Siku hizi sukari ya mapenzi ni kweli au vipi mwanangu?
Unaitwa sukari ya mapenzi.
Hapana.
Kwa hiyo ni jina tu la vijana ambao wanaokupenda.
Yaani, unajua sisi vijana tuna mambo mengi. Kwa hiyo unaweza kupachikwa jina la mtu fulani, unapachikwa. So unajua before nilipachikwa jina la Kondi. Yeah, lakini mimi sio Kondi.
Na Mitachi Boy ni kwa nini uitwe Mitachi Boy?
Kwa Mitachi Boy ni ukoo wetu. Yaani familia yetu mimi waga ni Nshimuma, Nshimitachi. So Mitachi ni jina la ukoo.
Au si?
Ukisema Washimuma basi ni every Bashimuma wote.
Ndio.
Lakini lazima tunakuwa na ukoo. Mimi ni Nshimuma, ukoo wa mzee Mitachi.
Tukiachana hivi.
Ukiachana hivyo mwanangu, au sio?
Yeah.
Nafikiri watu wengi wanatazama kupitia Kaka Jambazi TV na Gapa TV.
Ndio.
Neno tu kwa watazamaji wanaotazama muda huu.
Ndio.
Oh, cha kwanza nasema tu angalieni TV zetu zinafanya vizuri, Kaka Jambazi and Ga Power TV. Naweza kusema tu tusapotiane kwa maana ni kazi za vijana wetu zinazidi kusonga mbele, so ni masuala tu ya kusapotiana ya.
Eh bwana, hii ni Ga Power TV na Kaka Jambazi TV. Kuna Side Boy kupitia Bongo Tanzania. Na amesema kwamba